Ukiangalia kwa makini unaona kabisa Harmonize anaurusha mpira, alafu pia baadaye tunamwona yuko nao tena. Alafu kama jamaa angekuwa bingwa huyu, basi tungemuona kuanzia mbali anaurusha ule mpira unaingia kwenye kikapu, lakini hapa tunamuona ameuweka tu. Kwa hiyo hatujaona bado ubingwa wa huyu jamaa mpaka kufanya awe. Angalia hawa waliokuwa kwenye gari, waliomteka na pamoja na aliyetekwa. Ukiwaangalia kwa makini utaona kwamba wote wanacheka, hawako serious na kazi yao. Waangalie kwa makini, wanacheka. Why? Lakini pia tunaona kwamba director alikuwa anatengeneza ulimwengu ule wa zamani. Kwa hiyo katika ulimwengu ule wa zamani tunaona kwamba kuna gari hapa ambayo ina namba za kisasa. Lakini pia ukiangalia kwa makini unaona kabisa yule jamaa anayepiga risasi piu piu, unaona kabisa zinapishana kidogo, yaani risasi badala itoke hapa inatoka hapa, sijui huku, yaani ibidi iwe pale pale. Kwa hiyo angalia mwenyewe afu niambie, je, unaonaje hapo? Lakini pia ukiangalia wale wanapiga risasi zile, hakuna mwanga kwenye nyuso zao, highlights zile, highlights zinaitwa highlights, sehemu ambazo zinapokea mwanga, sehemu zenye miinuko zinapokea mwanga, sehemu zilizobonyea zinakuwa na giza kwenye umbo lolote. Mfano ukiwasha njiti, unaona kuna highlights unaziona, lakini pale hatuzioni kwa sababu ukipiga risasi lazima ile ming'aro ionekane hadi kwenye sura au kwenye mikono sehemu au kwa watu waliokaa pembeni, lakini hilo hatujaliona.